Ambayo inazungumza, ambayo inahusu makubaliano tuliyokubaliana ya kikao kilichopita unapofiwa na mzazi nyumbani. Tulikubaliana kila mwana mmoja atatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya msiba wa nyumbani, yaani awe baba mkwe au mama mkwe au baba mzazi au mama mzazi. Makubaliano yalikuwa ni shilingi 5,000. Sisi sote tulipokea kwa pamoja, lakini viongozi nao meza kuu walilipokea, isipokuwa nao walilifanyia kazi. Kwa hiyo huu ni mrejesho ambao nauleta kwenu sasa rasmi inavyotakiwa tufanye. Jambo la kwanza tumeanza kuchukua daftari zetu ambazo tunachanga kwa ajili ya misiba ya hapa mjini. Unazungumza bwana, mchango tunahitaji shilingi 5,000 au 10,000. Mtu anakuja anakuambia bwana, shika kwanza hii 2,000 nitamalizia 3,000. Ukimwambia mchango ni shilingi 10,000 anakuambia shika hii 3,000 nitamalizia sasa hivi tu, kuna fulani anakuja na kumalizia shilingi 7,000. Na tokeo yake pesa ambayo inaonekana kwenye daftari ni nyingi, lakini pesa uliyokuwa nayo mkononi ni ndogo. Kwa shemshi, kwa shemshi. Kwa hiyo pesa unayokusanya mkononi inakuwa ni ndogo, lakini iliyokuwa kwenye daftari inakuwa ni nyingi. Kwa kuliona hilo sasa, kwa kuwa msiba umetokea nyumbani, kwa kuwa msiba umetokea nyumbani, inawezekana wewe wazazi washazika au hawajazika, lakini sisi pesa tunatakiwa tuipeleke kule kwa siku ambayo inafuata, kwa sababu likitokea tukio leo, huwezi ukampigia mtu simu leo leo akakurushia hiyo pesa, inakuwa ni ngumu kuikusanya hiyo shilingi 5,000. Lakini sasa tumeamua tufanye kitu kimoja. Msiba ukitokea nyumbani, msiba ukitokea nyumbani, msiba ukitokea nyumbani, mara tatu nimerudia, si hapa mjini, ukitokea nyumbani. Kwa hiyo kinachofuata ni lambilambi kutoka mjini, kinachofuata ni lambilambi kutoka mjini. Wanachama tuliokuwepo humo ndani kwenye daftari, inawezekana na wewe ukawemo, kwa maana jina lako lazima liwe kwenye daftari ile ambayo umeingilia mahudhurio, na kwenye daftari lako, kwenye daftari kubwa lipo, na ndio maana unapata message. Kwa tunakaribia wanachama tusiopungua 250 au 300. Tukaona kwa kuwa msiba unafanyikia nyumbani, ili tusimpe mtu kero, bwana nitakuletea hiyo pesa kesho, ili tusimpe mtu kero kwa sababu bwana nitakutumia baadaye, tumeamua kushusha kiwango kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 2,000 ili hiyo pesa tuipate kwa wakati. Tumeamua kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 2,000 hii pesa tuipate kwa wakati. Ukipiga hesabu za haraka haraka, watu 250 ukichanga shilingi 2,000 2,000 tunapata vigani? 500,000. Itakuwa imemtosha mwana mmoja mwenzetu kumsaidia kwa kule. Ninaamini kwamba wewe ukipigiwa simu sasa hivi kuna msiba nyumbani, unatakiwa shilingi 2,000, utashindwa? Hata kama huna kazi, umwambie bwana Magogo, hebu niongezee hapo na kutumia au jirani. Si kweli? Hapa tunataka tushauriane. Tunafanyaje katika hili? Tunailizia ipite 2,000 au hatuilizii? Kero. Subiri kwanza. Ni kwa nini tumefanya hivi? Tumeangalia daftari, michango ya watu na utoaji wa fedha. Tatu, ukusanyaji wa ile fedha. Mtu anakuambia ninakutumia sasa hivi, alafu hatumi, lawama unapata wewe kiongozi. Nne, tunaweza tukapitisha hili la 5,000, wewe ukapata zaidi ya milioni kadhaa leo, lakini kesho kutwa akatokea mwingine naye akapata tatizo kama hilo, akapata pesa ndogo zaidi, ikawa labda 200,000 au 500,000. Lawama tukapata viongozi, kwa nini hamjalisimamia hili vema? Kwa hiyo ili sisi sote tuende kwa pamoja, tukaona sasa bora tusimamie kwenye 2,000, bora tusimamie kwenye 2,000. Sasa leo hii sitaki kuijengea hoja, nitahitaji tu mikono. Wanaosema 2,000 mikono juu, wanaopinga wawe na sababu maalum, wanaosema haifai nao tutaomba wanyoshe mikono, kwa sababu tuna ajenda kadhaa na muda ni mchache. Sio kila siku tunaondoka hatuna kitu.
Umeruhusu nini hapo wanaopitisha wanyoshe mikono?
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Umeruhusu nini?
Sijaruhusu maswali.
Ah, sio maswali. Umesema wanaoafiki 2000 wanyoshe mikono, ndio umepitisha hilo, wanyoshe mikono au vipi?
Wanaoafiki hii 2000. Subirini kidogo, tutapitisha. Wanaoafiki hii 2000. Hii 2000 ina maana itatoka kwa wakati. Hii 5000 ina maana haitatoka kwa wakati. Lakini 2000 hata sasa hivi nikihitaji mchango 2000 2000 hapa tutapata. Hatuwezi kukosa chini ya 300,000. Lakini tukihitaji 5000 5000, tukitoa mfano leo hapa 5000 5000, sidhani kama kuna wengine watatoa 5000. Mtu atakwambia bana, mimi nina 3000. Siku nayaona juzi kiingilio tu hapa shilingi 500, ukumbi tunadaiwa shilingi 15,000 ukumbi. Mtu anaambiwa atoe shilingi 500, anatoa shilingi 300 au 200. Jamani, sitaki kuongea sana huko msije mkaninukuu vibaya, kwa sababu lengo na madhumuni sisi sote tuwe pamoja. Lengo na madhumuni sote tuwe pamoja, hakuna ambaye okay. Kwa hiyo tutaomba mnyoshe mikono, wanaosema 2000 wanyoshe mikono. Wote. Mimi nasema 2000 imepita, kwa kuwa kuanzia leo hii, kuanzia leo likitokea nyumbani, kama ni baba au mama, basi utaona meseji, utatakiwa ututumie shilingi 2000. 2000 hiyo tutakusanya na tena utapata.